Taarifa kuhusu kifo cha Evans Chirchir ni kwamba idara ya polisi inasema kwamba inachunguza kisa cha ajali ya barabarani na wala sio mauaji kama ilivyoripotiwa awali. Wakati huo huo ni kwamba Wizara ya Fedha imesema kwamba Evans alikuwa ni mfanyakazi mwanafunzi tu, kwa hivyo hakuhusika na zabuni yoyote kama ilivyokisiwa. Katika taarifa yake Ibrahim Karanja ni hii, lakini imetiwa sauti na mhariri Frederick Muitiriri.
Leo katika hifadhi ya maiti ya Machakos Funeral Home, familia Evans Chirchir ilifika pamoja na wapelelezi wa DCI kushuhudia upasuaji ili kubaini chanzo cha kifo chake. Ripoti ya upasuaji wa maiti uliofanywa na Daktari W Kamotho ikiashiria kuwa Chirchir alikuwa amevunjika miguu, alikuwa na jeraha kichwani pamoja na jeraha mgongoni. Hili likitia nguvu ripoti ya maafisa wa polisi kuwa wanachokichunguza katika kifo hiki ni ajali ya barabarani na wala sio mauaji kama ilivyokuwa imekisiwa na familia yake. Tayari polisi wanasema wametambua gari nyeusi aina ya Harrier nambari ya usajili KCJ 410J kama iliyohusika katika kumgonga Chirchir kisha kutoroka usiku wa Jumamosi. Mmiliki wa gari hilo Dominic Mulwa, ambaye ni meneja wa teknolojia wa mawasiliano katika mojawapo ya benki humu nchini, alijiwasilisha jana Jumatano katika kituo cha polisi cha Chumvi kabla ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000. Gari lake pia liliachiliwa huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya majuma mawili. Hata hivyo, taarifa ya polisi inakinzana na taarifa ya familia.
There were some friends who summoned him and told him that they want to have a meeting with him at Machakos. And after that meeting, Evans Chirchir disappeared. And yesterday he was found dead. So it cannot be a coincidence that there were all these issues going on and now someone is found to have lost their life. And that's why we are calling upon the Inspector General of Police and the Director of Directorate of Criminal Investigations to move with jet light speed and to investigate the circumstances surrounding the death of Evans Chirchir.
Hayakijiri katibu katika Wizara ya Fedha Chris Kiptoo, ambako Chirchir alikuwa akifanya kazi kama mfanyakazi anayejifunza kazi kwa kimombo intern, amepinga madai kuwa kifo cha mwenda zake huenda kilihusiana na zabuni fulani kama ilivyokisiwa hapo awali. Kiptoo amesema kama mfanyakazi wa kujifunza kazi, Chirchir hakuhusika na zabuni zozote. Frederick Muitiriri, NTV.